Alipotafuta wako wapi, akapata ya kwamba wameenda kila mtu shambani kwake, kwa sababu katika lile ghala hakukuwa na chakula. Ndipo wakagundua ya kwamba watu walikuwa hawatoi fungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivyo tukawa tumeona sababu ya pili, hiki chakula kinatumiwa na kina nani? Ya tatu ama sehemu ya C ama cha ni kwamba kuwa support wachungaji na waalimu, hawa wahuduma, hawa watu wanaofanya kazi ya Mungu. Kumbuka kuna Walawi, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna yule mchungaji wa pale kanisani na kuna wale wachungaji wanaotembea ama wanaotembelea makanisa ama wanaozuru na kwenda kuhubiri Injili. Hawa nao watasapotiwa na nini? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 7 mpaka 14, Biblia inasema 7 inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Mstari wa 8, Biblia inasema, je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayayo hayo? Mstari wa 9, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe 10? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. 11, ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote, tusije tukaziua habari njema, tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno haya yameandikwa na Paulo, anawaandikia hawa wapendwa, anawaandikia hawa wapendwa wa Korintho, anawauliza ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nani ambaye atatoka askari na anaenda vitani, lakini ambiwe weka gari lako mafuta ama tafuta tikiti uende Somali? Wale askari wetu walio Somali mnawajua vile wanalipwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbali na mshahara, kila mwezi anapewa allowance ya 100,000. Mshahara wake uko kando. Sijui askari wanalipwa pesa ngapi, sijui wanajeshi wanalipwa pesa ngapi, lakini huwa wanapewa. Nishaongea, I've interacted with a number of them. Anakwambia kwamba hii nyumba nilijenga wakati nilipotoka Somali, hii project nilifanya nilipotoka Somali, gari langu nilibadilisha nilipotoka Somali. Wakitoka kule wako na pesa. Kwa hivyo ukikaa kule miaka 2, wewe ni zaidi ya yule ameenda Uarabuni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda hata mwaka mmoja, ukirudi unaweza ongea Kizungu na twende. Mnajua twende?
Mm.
Unajua unaweza ongea Kizungu ama kuongea maneno ya Kizungu. Hallelujah.
Amen.
When you say, when you speak good English, sasa ukitoka kule unaweza ukaongea Kizungu kizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wametumwa na nchi. Juzi hawa wengine walikuwa wanapangiwa kwenda Haiti. Hawataenda kwa gharama zao.
Mm.
Na hata sisi, ngoja niwafundishe siri. Hata sisi wakati tunapoalika mchungaji mgeni anapokuja, hastahili kutumia fedha yake.
Mm.
Amen.
Amen.
Kama atakuja aje, lakini tukimrudisha tumrudishe na tikiti ile aliyokuja nayo na tikiti ya kuenda nyumbani kwao, alafu pia akifika kule naye apokelewe. Kwani si wachungaji ni wazazi?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wao nao huulizwa yogurt. Akifika huulizwa umeletea nini, na haulizwi na watoto peke yake.
Mm-mm.
Haleluya.
Amen.
Si wamama pia huuliza?
Mm.
Wazee leo tuko wachache. Si wamama pia huuliza?
Yes.
Na ilisemekana kwamba mama atauliza hata kama umetoka jela. Anaweza uliza tuna unaletea nini? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ni jukumu, unajua ni wajibu. Right. Ni haki yake. Ni haki yake. Pasa hatatoka huduma na akirudi nyumbani, hiyo ndio siku watoto wake wanalala njaa. Itakuwa ni laana. Laana kwa nani? Kwa hiyo kanisa. Juzi tulikuwa tunaongea na mchungaji mmoja kwa Pastors Fellowship. Tulipokuwa tunazungumza, nikamwambia kuna siku nilienda Malindi na nilikuwa nimekopa fare niende kuhudumu. Na nilipoenda baada ya huduma wiki nzima nikapewa bahasha ya love offering. Ilibidi niifungue. Nikapata ndani kuna shilingi 1,500. No, was it 500 ama? Kulikuwa na pesa kidogo tu. Ikawa ile pesa nimetumia ilikuwa nimekopa 500. Nilikuwa nimekopa 500 ingine niache nyumbani support watu. Si elfu dari hiyo.
Mm.
Sasa kurudi nilikuwa narudi tena na hiyo 500. Kwa hivyo ningefika kule nikawa na deni la 1,000 alafu sina hata dala mfukoni. Nilimuita pastor. Nikamwambia pastor, hapa kimeumana. Pastor, uzuri wazee wa kanisa walikuwa hawajatoka. Ya, nilisikia aibu. I'm sharing this lakini nasikia uchungu sana. Nikasikia aibu. Pastor alipokuja nikamweleza, nikamwambia pastor, kweli kabisa lakini hapa hakuendeki nyumbani.
Mm.
Aliuliza kwa nini? Nikamweleza. Nikamwambia let's talk like men. And we talked like men.
Mm.
Nikamweleza hadi vile ambavyo nimewaeleza.
Mm.
Akaita wazee wa kanisa. Sijui wakatoa pesa, sijui wapi huko wakatoa pesa, lakini wakaniongezea. Kwa hivyo nikaenda nyumbani nikiwa na ujasiri, nikalipa madeni ya wenyewe na nikafika nyumbani pia nimefanya ka shopping ka kutusukuma siku zile zingine. Wakati tulikuwa tunaishi kwa imani kabisa. Tunakula leo, tunangoja Bwana atende the following day.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Nikaenda mahali pengine Kasageni, huko ndani Kinango ndani huko. Kaenda nikahubiri wiki nzima. Nikapewa love offering ya shilingi 93. Hiyo ndio pesa ilitoka. Ikaongezewa ongezewa ikafika 100 na zile sadaka zilizotoka siku hiyo ikafika 123. Nimekodisha baiskeli kila siku ni 100 kutoka Perani. Hiyo haiwekwi mafuta. Mafuta ni kifua chako. Sasa nikawa nimekodisha baiskeli ya wenyewe. Nikirudisha inataka 500 na mimi hapa niko na 123. Watu wakaambiwa yule ako na pesa sasa. Yeyote yuko na pesa lete, tutajua vile tutakurudishia. Sijui kafika sijui ni 200 ama ilikuwa 300. Kapewa na nikarudi. Kaenda katafuta vibarua huko, nikalipa baiskeli ya wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapangiwa mkutano mwingine, watu wakaambiwa wachange kwanza mpaka love offering ikamilike ndio sasa niitwe. Ikachangwa pesa, love offering ikakamilika, nikaitwa kwa mkutano wa vijana wiki nzima, kapewa shilingi zangu 500. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajiuliza swali moja, laiti ningalikuwa na pesa zangu mwenyewe, haya yote yangefanyika kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo nilivyoishia Teachers Training College. But I started Nilianza kama full time kabisa, sikuwa nafanya kazi nyingine, nilikuwa nahubiri tu. Lakini kwa sababu ya zile hali nilizopitishwa ikabidi, na ndio nikatafuta maandiko nikaona Paulo anasema ya kwamba yeye alikuwa anashona mahema kusapoti hii huduma.
Mm.
Hangetaka kuwa mzigo kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo mkiniambia mchungaji acha kazi uje hapa, na acha tayari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko na wiki moja naweza andika barua. Itakuwa imefika TSC. Ni resign, fanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini naye itabidi mjipange. Amen.
Amen.
Itabidi kanisa lijipange.
Mm.
Hayo maisha pale yamefikia. Yamefika mahali pagumu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hivyo ndivyo niliishia kuwa nafanya kazi na huku na hudumu. Amen.
Amen.
Sasa hakuna askari aendaye vitani kwa gharama zake. Hivyo ndivyo Paulo anawaeleza hawa wapendwa wa Korintho ya kwamba askari atokapo ni lazima asapotiwe. Na hii ndio maana wakati hapa huwa tunachanga love offering. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisema kuna mgeni mpaka tutangaze, beba love offering. Lakini kanisa inaweza kufika level ya kuwa wakati mgeni amekuja, kama kuna pesa, si anatengewa pesa na anapewa nauli anarudi.
Mm.
Hii mambo ya kutoa kuchanga changa, hii ndio shida hii.
Mm.
Hii ndio inafanya kanisa linapoteza heshima. Kitu kidogo tushachanga tayari. Kitu kidogo tunaitisha pesa. Kitu kidogo tumezungusha kadi mpaka kwa watoto wa mama mdogo huko tuna ni nini? Tunatafuta mifuko mitatu ya simiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Golini hapa kuna mzungu alikuwa anaishi hapa miaka ya nyuma. Alafu sasa sisi si unatujua tayari kuomba.
Mm.
Kuombaomba.
Mm.
Sasa mama jirani ya mzungu ikawa mara anaomba chumvi, mara anaomba kiberiti, mara anaomba.
Ah.
Yule mzungu siku moja alipoenda yule mama akampatia paketi ya chumvi na kiberiti kizima, hakurudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona sijui anaona kama ni madharau ama ni nini, yaani anaona kama amekomeshwa.
Mm.
Lakini sisi nasi kama kanisa tuna vitabia vya kuchangia kila kitu. Kitu kidogo tunachanga tayari. Kitu kidogo tunachangia na tunachangia, yani tutachangia. Namaanisha nini? That we trust God. Mungu atubariki. Kuna vitu vingine tukisema wapendwa, tunataka tufanye hivi, ina gharimu shilingi 3,000. Hata mtu mmoja aseme mimi nitatoa hiyo. Nilikwambia tulichanga mahali, tulikuwa na kanisa huko mpakani, tukawa tuna mgeni, budget ya mgeni ikawa ni shilingi 300. Kanisa nzima, kanisa lote watu walichangia 300 na haikutosha, tukapata 290. Maana huyu 50, huyu 30, mwingine 20, hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ukasirike. Useme Mungu nibariki na pesa mimi nikutumikie.
Amen.
So baada ya kuenda college nikarudi. Nikaitwa kule Biani huko Maweni huko kwenda kuhubiri. Nikaenda nikahubiri ibada ya Jumapili. Nikapewa bahasha nikaweka kwa mfuko wa trouser. Sunday hiyo mimi ninaenda Kinango. Asubuhi yake nikaamka mimi nikaenda zangu Kinango. Wednesday nikakumbuka nilipewa bahasha. Kugusa mfuko kumbe trouser niliacha. Nikakumbuka, nikapiga simu nyumbani. Nikasema, nikauliza nguo zilifuliwa? Kaambiwa bado, zitafuliwa Jumamosi. Kasema kwenye hiyo trouser nilikuwa nimevaa Sunday kuna bahasha nilipewa. Itoe isije kafuliwa.
Ikiwa na pesa ndani. Ikatolewa. Sababu ifungue. Ikafunguliwa. Ndani kulikuwa kuna shilingi 2,000. Ushasahau pesa kwa mfuko wewe? Bwana asifiwe. Ni swali, si ubiri sasa.
Amen. Mm.
Ushawahi sahau pesa kwa mfuko?
Mm.
Huwa ziko. Huwa ziko, huwa uko na zingine.
Mm.
Lakini kama ni hiyo hiyo. Hey. Hey. Kuna jamaa mmoja alituma video yake anasema mimi siwezi lala nyumba moja na chakula.
Mm.
Yaani hapa nimelala na chakula. Yaani atasikia ni kama mwili unawasha mpaka ile chakula malizane nayo ndio apate usingizi. Sasa pesa kama kuna zingine unaweza sahau kwa mfuko. Lakini kama ni hiyo hiyo, kama roho ya binadamu, kwanza unasahauje? Unasahau vipi? Na endapo unataka kununua chochote tayari ni hiyo pesa. So nikaisahau ile pesa. Bahasha kuangaliwa iko na shilingi 2,000. Kwa nini nilisahau? Kwa sababu pikipiki yangu ilikuwa na mafuta ya kunitoa huko Diani, kunileta nyumbani na kunipeleka kazini Kinango. Laiti ingalikuwa haina mafuta, ningefungulia huko huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mimi nimeenda shambani kama wale Walawi walivyokuwa wameenda shambani, lakini Nehemia akawarudisha Walawi. Amen.
Amen.
Sasa ni jukumu letu tumrudishe mchungaji. Tuko tayari kumrudisha?
Mm.
Yeah?
Yes.
Arudi pastor afanye full time.
Mm.
Haya, nitawaletea payslip Sunday.
Mm-hmm.
Na hiyo tayari huwa hainitoshi. Changanya na hii support unaonipa hapa.
Eh.
Hiyo pia nayo huwa hainitoshi. Na zile side hustle zingine napiga. Tuweke pamoja, alafu sasa niwaambie, sasa mchungaji, hiyo itakuwa ni mshahara sasa.
Mm. Mm.
Mshahara wangu 200,000 kila mwezi, mkinipa 200,000 mimi nitakaa nitulie.
Ni huo. Mm.
Zisipotosha hizo, hiyo nyingine tunaachia Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hawa watu wanaoenda kuhubiri, ama hapa tukitaka kutuma wahuduma mahali, ni tuwatume sisi na pesa zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaambia mtu tutatuma wapendwa wanaenda huko Kinango, wanaenda kuhubiri Injili, haya mtafute fare vijana muende. Ni tuwasimamie, tuwapatie fare, mnaenda Kinango, hii ni tikiti, hii ni upkeep, hii. Lakini siku hizi tunaachilia yale makanisa na host. Si Yesu alisema kwamba chochote kitakachowekwa mbele yenu mle bila kuuliza maswali. Tunaambia nyinyi nendeni. Wale nao wanawangojea. Bwana asifiwe.
Amen.
Wagalatia 6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Bwana asifiwe. Mwanafunzi amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Mwanafunzi ni nani? Katika hii setting yetu hapa, mwanafunzi ni nani?
Sisi.
Na mwalimu?
Ewe.
Si mimi hata sasa nafundisha.
Mm.
Si mimi ndio mwalimu.
Mhm.
Kwa hivyo nishirikishwe katika mema yote.
Mm.
Sio pastor akae mpaka akiona pizza kwa picha na anadondokwa na mate.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. The teacher is supposed to partake. Wacha nikusomee maandiko mengine nichanganye na hili. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili, katika mwanzo wa Injili Nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila nyinyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Whatever we do kwa hawa walimu, whatever we do kwa hawa watumishi wa Mungu, inakuwa ni sadaka. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba nimepokea kwa mkono wa Epafrodito ile vipawa ambavyo mlimtuma kuniletea, navyo viko kama manukato. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, kutumia credit yako ni baraka kwako na kwake pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mimi niwe, yani sina shida ya bundles mimi. Maana Gloria ametuma bundles 500 MB, Mwaiwa ametuma 1 GB, Victor ametuma 250 MB, Ethan ametuma GB moja. Yaani simu yangu iwe imejaa kila wakati. Sasa niko online throughout. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini saa hii shaona wale watu walienda kuchungulia 2024 itakuwaje? Wakarudi mbio. Sasa hapo online unafanya kuchungulia. Unaingia kidogo unaangalia unarudi. Maana bundles zinaisha. Ukiingia dakika mbili tu unapata message. Your data bundle is below 2 MB. Utasimama hapo unarudi mbio. Hallelujah.
Amen.
Mchungaji, kunywa chai ya sukari yako si dhambi. Paulo anasema nilipokea na sasa nimejaa, nina vitu vingi vilivyotoka kwenu. Lakini huku kwetu, kwanza ukisimama hapo ukihubiri na umefunga tai kama mimi na umemachisha, hamjaniambia nimemachisha, na nawaambia nyinyi nimemachisha. Hallelujah.
Amen.
Yaani kuna watu hapa wanasema na pasa sasa kutoka hapo si atubambe tu hata na mia mia tu, mia moja moja.
Atubumue.
Maana anaonekana pastor ameomoka. Lakini hawa wapendwa walisupport Paulo together with the other ministers, wakawasupport. Hayuko miongoni mwao, lakini kule walikokuwa wakawa wanatuma, wakamtuma Epafrodito, pelekee mchungaji hii, pelekee mtumishi wa Mungu hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi mshatumana? Haleluya.
Amen.
Lakini si mtatumana? Mke wangu ananiambia wao wanatumana. Wao wanaleta. Oh, mimi wasiko. Wakileta uniambie. Oni hiyo inaletwa hapa. Ah, good. Hallelujah.
Amen.
Whatever you are doing here is not in vain. It is in line with the word of God.
Amen.
Hii inaendana sawasawa na maandiko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hamtoi kwa sababu mchungaji hana, lakini unatoa kwa sababu ni maandiko. By the way, mchungaji atakana awe anaishi, yani anaishi maisha yale ya tax free. Awe anaishi at the expense of the church. Watoto wake wanalipiwa. Watoto wa kanisa ni wapi watoto walikuwa wanafundishwa? Watoto wa wachungaji wanafundishwa na kanisa. Ni MPC. Hii Bible Ways Ministry, hii MPC, ukiwa mchungaji pale, watoto wako wanasomeshwa na kanisa. Na mnapewa wengine hata unafanyiwa, yani unaletewa vitu. Amen.
Amen.
Unaletewa vitu mbali na support yako. But anything that happens in your house, unapewa pikipiki ina maintainiwa na ministry na hiyo kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Njoo kwetu.
Hata Mungu amekumulika katochi hivi, umepata kijigari kitatembea hivi kama mnajua kolokobi, mnajua gonda,
Mm.
mnajua crab.
Mm.
Haya, tusikize muziki kwanza. Haya, yafanyikayo sirini itadhihirika. Haleluya.
Amen.
Sasa kijigari kinaenda kama design ya crab. Sasa mnajua crab? Crab huenda straight kweli. Naenda nga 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 nga. Kwa sababu gani? Kimekatika, kimemaliza, zinaitwa nini zile center bolt. Sasa gari kinapiga ngoma, unafikiria kunapigwa makayamba. Kila mahali pako loose. Gari ya mchungaji. Kila Jumapili kuna tangazo maalum. Baada ya ibada vijana wabaki, maana vijana wana nguvu, wasukume gari. Mara kimezima tena, wanasukuma tena, watoke nao hapa mpaka huko chini, huko ndio Maramuni, mpaka huko chini kwa kina Juliet huko, mpaka karibu liporomoke huko miporomokoni huko, maana gari ni bovu. Shindwe pepo. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
So the church has a responsibility to take care of the servants of God. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Timotheo mlango wa 5 mstari wa 17. Wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Sisi tunaohutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Amen. Mimi nahudumu madhabahuni. Paulo ameambia Wakorintho ya kwamba ahudumuye madhabahuni ale madhabahuni. Ushasikia sijui cha Kaisari kiende kwa Kaisari.
Mm.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unafanya kazi kaya, unataka ule kipochi.
Mm.
Ngumu. Pale pale.
Mm.
Wherever you work. Ana sheria ya Musa inasema kwamba ng'ombe asifungwe. Hii ilikuwa inatupatia mfano ng'ombe walipokuwa wanavuna. Siku hizi ng'ombe akipalilia, ng'ombe huwa wanapalilia, alafu anafungwa mdomo.
Mm.
Lakini anaambiwa asifungwe mdomo. Wakati ule anafanya kazi akiuma hindi moja, wacha iendelee hivyo kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu nataka nimalize hapa. Sababu nyingine tumemaliza na story ya chakula. Chakula nimekwambia kinaliwa na walimu na wahubiri, wale wanaotembea, hata wachungaji. Amen.
Amen.
Hata mimi ile pesa, si niliwaambia ile pesa mnayotoa hapa napewa support. Amen.
Amen.
Huwa kuna sehemu ninapewa support. Sababu nyingine ya tatu sasa. Ya pili samahani. Malaki 3:11. Biblia inasema, nami nitamkemea yeye alaye, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Sababu ingine ni ulinzi. Wakati unapotoa fungu lako la kumi, unajitengenezea ulinzi katika hazina yako na katika fedha zako.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushawahi shangaa wakati mwingine mtu anapata pesa na hajui, yani ukishapata pesa shida imetokea.
Mm. Mm.
Wakati ule tu, hata saa ingine hiyo pesa hata haijakufikia, lakini tu the fact that kesho utapata pesa, shida inaanza leo. Na zingine zinakuwa hata za kiajabu ajabu tu. Amen.
Amen.
Ile mfano yangu huwa natoa, napigiwa na mama simu akilia. Uko wapi mwanangu? Ambia niko hapa kwa kazini. Ambia basi huku mjomba wako amemeza mswaki. Mswaki? Hata alikuwa anapiga mswaki huku akiimba. Ona hii wewe. Ai. Kimwambia mama sina pesa, anakuambia ni vile si ndugu yako.
Angekuwa ndugu yako mwanangu, ungetafuta pesa. Hapo una ahadi ya kwamba kesho utapata pesa.
Mm.
Alafu nayo hiyo shida inalenga kabisa. Tumepeleka hospitali, tumeambiwa kwamba anaweza fanyiwa operation akatolewa, minor operation, maana umeonekana pale huko. Ni pesa ngapi? Wewe ulikuwa ngojea 50,000, naambiwa hii ni shilingi 48,000. Sasa tikiti ya kupeleka hospitali na gharama ya hospitali ni hiyo hiyo pesa yako yote inaenda.
Mm.
Siku moja vilimtendekea mimi. Nimeenda kuhubiri mahali nimepewa 500 yangu, vitoto vinachunga, wakaachilia mbuzi wakaingia shambani. Nikachukua fimbo, nikajua linawaka. Kuchapa katoto hivi, kakachapa hapa sikio likakatika kidogo, kakaanza kumwaga damu. Kesi. Kesi wazee walipokuja wanasema sisi atupatie tu 500.
Mm.
Kachomoka 500 hako kakaenda. Yaani unajua ulikuwa unaiangalia hiyo pesa vile inaenda. Haleluya.
Amen.
Na Bwana anasema ya kwamba nami nitamkemea yeye alaye. Yule huyu tunayemzungumzia ni yule alaye.
Mm.
Na mambo hayo hutokea na ni mengi miongoni mwetu. Katoto kanashikwa na homa siku ya kupata mshahara.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi unaanza kusikia tu bado siku tatu. Unaanza kusikia tu mwili hauwezi. Ukienda hospitali unapimwa pimwa, unaambiwa, unaletewa vitu vingi tu. Mara unaambiwa sijui ni amoeba, mara unaambiwa sijui ni infection, mara unaambiwa dengue fever. Yaani ili mradi ile pesa tu itumike, ili mradi ile pesa tu usiione faida yake. Lakini fungu la kumi lina ahadi ya ulinzi, na anasema wala mzabibu wako hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake.
Amen.
Hii inamaanisha nini? Wale walikuwa wanapanda mizabibu, sisi tunafanya biashara.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatumana mzigo, unapotea na mtu wa kubeba. Unatumana bela yako ya kamera
Mm.
33,000 ama 35,000 umelipa. Nawekwa kwa gari, kufika hapo kwa parcel office utakuwa huo mzigo hatukupewa sisi. Si hata message hii, hata picha ilitumiwa, ambayo hiyo hatuijui. Ama kuna mtu alikuja akachukua. Ah, hiyo ilichukuliwa na mtu namba yake kitambulisho ni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunao ulinzi. Kunao ulinzi katika mali zetu na katika fedha zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapotoa fungu la kumi, tunatengeneza ulinzi. Tunajitengenezea ulinzi. Kuna magonjwa mengine yanakuja, hata si magonjwa. Ngine tu namwambia shetani nimekutambua. Afu namwambia Mungu nisamehe, sijatoa fungu langu la kumi hapa.
Mm.
And you tithe, na Mungu anakubarikia. Sababu ya mwisho nataka kumalizia ya nne. Wapendwa, katika kutoa fungu la kumi kuna baraka. Sikia mstari wa 12. Na watu wote watawaita heri. Watu wa mataifa yote watawaita heri, maana utakuwa ni nchi ya kupendeza, utabarikiwa. 10 inasema leteni zaka kamili katika kiwemo chakula katika ghala, asema Bwana. Munijaribu kwa jambo hili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka mpaka mkose mahali pa kuweka au la. Yaani tunaambiwa tumjaribu Mungu.
Mm.
Alafu 12 inasema na watu wote watawaiteni heri, watu wa mataifa yote watawaiteni heri, maana utakuwa nchi ipendezayo, utakuwa ni mtu umenawiri, utakuwa ni mtu umebarikiwa, mpaka watu wajue umebarikiwa. Ushaona mtu amebarikiwa mpaka majirani wanajua mtu amebarikiwa. Ushafika hiyo level?
Bado.
Eh?
Bado.
Unaisikia? Mpaka majirani wajue umebarikiwa. Hallelujah.
Amen.
Hiyo level ndio Mungu anasema. Mpaka watu mataifa waseme hakika huyu amebarikiwa, maana utakuwa kama nchi ipendezayo machoni pa Bwana, machoni pa majirani. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunayo baraka katika kumtolea Bwana fungu la kumi. Kunazo baraka nyingi sana, na Mungu anasema umjaribu kwa jambo, na watu wa mataifa watakuita heri. People will call you blessed. Watu watakuita mbarikiwa, maana hakika utakuwa umebarikiwa. Na ukibarikiwa, kumbuka Ibrahimu aliambiwa anabarikiwa na yeye awe nini? Awe baraka. Amen. Ya mwisho tumalize, kutoa fungu la kumi, kwa sababu ni sehemu ile ya kumi. Unapopata tu unatenga sehemu ya kumi, ni kuziweka wakfu ama kuweka wakfu mapato yako. It's a way of putting God first, kumpatia Mungu nafasi ya kwanza kabla haujagusa ule mshahara. Toa fungu la kumi liweke kando. Yaani unatakikana ukipanga oda ya mahitaji yako, unaandika pesa ni ngapi, income 20,000. Tithe. Kitu cha kwanza kuja ni tithe. Uliza board ya hapa kanisani. Ukiuliza board members anakuambia tukichajwa total ni ngapi, kitu cha kwanza tunatoa ni tithe. Hata kama twadaiwa na fundi, hata kama hakuna stima, hakuna toke, hata kama kuna shida gani, lakini kitu cha kwanza kutoa ni tithe. Ndio tuje kwa mahitaji yale mengine. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Na tithe yetu inatumwa, kuwe kunanyesha, kuwe kuna jua, lakini hatuwezi tukasema hii tithe mwezi huu wacha tutafute Bondex. Heri tutumane washirika, kila mtu Jumapili aje na beseni, pale anapokaa panapovuja aekelee beseni, kuliko kuchukua tithe kuifanyia shughuli zingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutafika mahali pa maswali na majibu, lakini kabla maswali na majibu, kuna mtu labda anajiuliza tithe inaweza kopwa? Ukiikopa unailipa na 20%, na 5, no, si 5%, a fifth, which is 20%, a fifth, sehemu ya tano. Yaani huo unaigawa mara tano, sehemu yake ya tano, you pay with that. If it's 1,000, a fifth of 1,000 is 200. Iko juu kuliko hiyo tithe yenyewe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na watu mara nyingi wanatumia, ukitumia pesa ya tithe, ndio unaweza pata kwamba umenunua nguo online, ukije kwa tofauti na vile ulivyoiona pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanunua makeup, makeup iko lwakwe na sura iko lwakwe. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nanunulia watoto nyama, nakuwa na food poisoning, toto vinaharisha, kumbe ulivinunulia Nyama na pesa ya tithe. Hai. Ununua nguo. Sasa waipiga pasi. Chomeka. Ama haikutoshi. Hauwezi rudisha. Maana ulinunua ama unanunua home theater kutoka Alibaba. Nakuja na Jumia. Ukifika ukiweka kwa socket, napiga pu, natoa moshi. Imechomeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor leo anatutishia. Hata sijataja hayo yako. Mimi nitataja tu vitu randomly tu, lakini ukisikia imekugusa badilika.
Amen.
Tithing should be very simple. Inatakana iwe ni kitu rahisi tu. Ukishapata 1,000 yako 100, hivyo utafilisika kwa sababu ya 100. Umeitenga kwa kutoka, kwani ngapi zimepotea? Umepoteza ngapi? Na vile uko mdogo. Si alianza kupata pesa juzi. Tena amepoteza nyingi. Au kwake ni nyingi. Hai. Zinapotea. So let's sacrifice our money. Let's safeguard our money by being faithful to God in this aspect of tithing, this principle of tithing. Tusimame. Na Mungu awabariki.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata tu pesa yako, toa fungu la 10, malizana na fungu la 10, angalia mambo mengine. Toa fungu lako la 10. Ukipata elfu yako 30, imagine 30, 30,000. Tenga shilingi zako 3,000, weka kwa Bwana, hiyo ni ya Bwana. Zingine 27 jivinjari. Umepata elfu yako 10, 1,000 ni ya Bwana, tenga kwa Bwana. Zile zingine 9, nunua mtura, nunua bajia, nunua pizza, jipe raha. Umepata 220, tenga ni ya Bwana. 180, nunua chips. Umepata 110 ni ya Bwana, shilingi 90, nunua viazi karai. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushajua kwa nini hujabarikiwa? Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Ita ni sahi uangukie mita 1 million. Tithe yake ni pesa ngapi?
100,000.
100,000. Utaweza?
Taka moyo hiyo.
Neema. Nataka neema. Hapo ndio naomba yale maombi ya Luka 17. Bwana tuongezee imani. Hapo hapo. Sasa endapo wewe bado unahitaji imani, basi utachelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati zamani nikiwa mdogo mdogo hivi nilikuwa nikiona gari. Unajua kuna zile gari zimeandikwa KBJ 354M. Nikasema yani hii iwe, yani niangukie 354 million. Najua hapo ni 35.4 million. Hiyo ni tithe. Nitaweza? Ikifika kiwango ya kuwa utaweza. Sasa 354 kituletea hapa haki. Yaani hapa mimi niletewe hata wacha 300. Hata uniletee milioni 3. Tithe yako milioni 3 ije hapa leo. Jumapili hatuabudu hapa. Tunaabudu kule. Hallelujah.
Amen.
Kwani si ni mbao? Mbao tunanunua hadi ya kukorogea. Tunanunua mbao hapa tunakoroga leo leo. Leo Jumapili. Kesho. Kesho mafundi wanaamkia hapa. Nawaambia mpaka ring beam ishe. Wanakoroga ring beam inaisha. Simiti kali kesho kutwa washaanza kupaua. Tuesday hiyo. Wednesday bati imegongwa. Thursday Plasta inapigwa, naleta hapa mafundi 15. Yaani pigwe plasta siku moja, wewe unashika hapa mpaka hapa, wewe hapa mpaka hapa, hivyo. Ni lini hiyo? Wednesday ama Thursday? Wednesday. Friday tiles na vioo, madirisha na fan. Kama mnataka AC hizo zinawekwa. Mchezo unaisha Jumapili. Tutakuwa tushatumana vyombo. Tiles zina Saturday vyombo vimeshafika kutoka Nairobi.
Testing. Amen.
Mpaka na drum set, mpaka na magita. Naweka Jumapili tumehama naenda huko. Yuko wapi mtu ambaye anasema nitaleta mimi milioni yangu 3 na Jumapili tuhame? Na mimi naweza sema kama Mungu, munijaribu kwa jambo hilo.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana. Lakini ni mpaka utoke. Unajua kuna watu ambao wako na some of these things are just attitudes, eh? Zingine tu ni attitude ni nini? Kasumba. Ama ni mtazamo. Ile tu attitude ya kwamba kuna watu wale wako na ile attitude ya kwamba mimi sina. Anaona mwenzake kama anacho yeye hana. Hiyo attitude ni mbaya. Kila mmoja wetu hapa ana uwezo wa kubariki mwingine. Ukienda kutembelea ndugu yako, si mbebe sukari robo. Sasa mimi nitanunua ile ya kupima na yeye ananunua ya mfuko, kwani ya mfuko ni sukari namba 1, ile nyingine namba 2. Si bora sukari. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakutukuza. Umelinena neno lako sawa sawa na vile ambavyo umeliweka katika moyo wangu. Tunakuinua Baba, tunakutukuza. Pokea sifa na utukufu Jehova. Nimelinena neno hili la fungu la 10 masikioni mwa watu wako. Wacha Bwana ukatusaidie. Na wale ambao Mfalme uishie milele wanakuhitaji, uingilie kati ili Bwana waweze kukuheshimu kwa fungu lao la 10. Bwana wasaidie, tenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ahadi zako zinazoambatana na utoaji wa fungu la 10 zikaandamane na maisha yao wanapo as they exercise this principle in the name of Jesus Christ. We give you glory and we give you praise. Wana wako Bwana, wacha Mfalme uishie milele wanapotilia kazi kanuni hii ya utoaji wa fungu la 10, wakabarikiwe na wakaone mema yako na ahadi yako. Utukuzwe Bwana na uinuliwe. Vipindi vilivyosalia vya ibada hii tunavikabidhi mikononi mwako Bwana. Tamalaki, tenda mambo makubwa katika maisha yetu katika jina.